You are worthy of the praise. You are worthy of the adoration, Jehovah. Hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Hakuna mwingine wa kufananishwa nawe, Jehova. Wewe peke yako Bwana utabakia kuwa Mungu. Wewe unastahili kuabudiwa, Bwana unastahili kupewa sifa.
Wewe pekee ndio wa kuabudiwa Jehova.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Baba, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Baba, we worship you.
We worship you, Lord.
We worship you, Jesus.
We worship you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliabudu na kuliinua jina lako.
Oh yes. Yes, Lord.
Siku ya leo twasema Jehova, wewe watosha.
Oh yes.
Asante Jehova kwa mahala ambapo umetufikisha wakati huu Jehova.
Oh yes.
Tunaomba Jehova, tukienda kwa sifa ya kwamba utakuwa nasi hata kwa sifa.
Yes. Oh yes.
Jionyeshe siku ya leo Jehova, ponya walio wagonjwa, guza watazamaji wetu katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. In Jesus' name. Oh yes.
Asante Baba kwa sababu uko na sisi, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Oh yes.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Amen. Hallelujah. Yeah.
Tunaenda kusifu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Naomba ambaye ako na koti kama mimi, haleluya, naomba tusifu Yesu.
Amen.
Tukirimia neema ya kuwa katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Ni vizuri kufurahi mbele za Mungu, maana maandiko yanasema furaha ya watu wa Mungu, hapo ndipo Mungu hushuka. Asifiwe. Unaweza ukamfurahia tu Mungu ukafurahi na Mungu akakutana na shida yako, haja zako na akakusaidia kwa sababu ya furaha ya Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema furaha ya Mungu ndio nguvu zetu. Nataka tuombe ili tumkaribishe mnenaji wetu asubuhi ya leo. Tuinamishe nyuso zetu. Mungu mtakatifu, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Kuna mkate wako uliotuandalia, umetuma mtumishi wako ili aje atuletee mkate wa uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu ameweka kitu katika moyo wake, na Bwana wewe ndio utakayetugawia kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Twamsimamisha mtumishi wako ili ukamtumie jinsi unavyopenda Bwana, katika jina la Yesu. Wacha mioyo yetu ikafunguke, tupokee, tupokee, tupokee kama vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Tunajua una mambo mazuri ambayo umetuandalia. Tunataka kushibishwa, tunataka kunywa, tunataka kula katika meza yako, na wewe ni mzuri Bwana, umetuandalia, umetuandalia. Mioyo yetu ina kiu Bwana, ukatusaidie. Mioyo yetu ina shauku ya neno lako Bwana, ukatusaidie katika jina la Yesu. Muhudumie huyu mzee, muhudumie huyu kijana, muhudumie huyu mama, tuhudumie sote kwa jina la Yesu. Twainua mtumishi wako mikononi mwako, ukamtumie jinsi upendavyo, na ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Naomba tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe ndugu yetu anapotuletea ujumbe asubuhi ya leo. Jesus.
Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo nyingine ametukirimia, ambayo ni ibada ya kwanza ya mwezi huu wa 8. Bwana asifiwe sana. Tunashukurani kwa Bwana kwa sababu ya kutukirimia na kutupa nguvu na uwezo wa kukua mahala hapa asubuhi ya leo, na tunashukuru hata kwa ajili ya watazamaji ambao wanatutazama mahali ambapo walipo, mahali wewe ulio nyumbani, tunasema ni asante kwa sababu ya kutufuatilia kila siku. Tunashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Alex Kiongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Yesu ni mchungaji ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ningetaka kutoa fursa hii kusema ya kwamba mchungaji wetu ama Reverend Godfrey hataweza kukuwa pamoja nasi asubuhi ya leo kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kikazi, lakini ametuarifu ya kwamba niweze kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mahali ambapo mnapotutazama katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashukuru Bwana, alafu Jumapili ijayo atazidi kukuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hangeweza kukuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, Jumapili ijayo tutazidi kuendelea, atazidi kutuhudumia jinsi Roho Mtakatifu atakavyomwezesha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninashukuru Bwana, ninanyenyekea zaidi kwa sababu ninatumika chini ya Reverend Godfrey, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii amenikirimia. Ninanyenyekea sana kwa sababu ni Mungu amepatiana hii nafasi. Ninasema ni asante hata kupewa nafasi na mchungaji kusimama madhabahuni haya na hata uongozi wote wa kanisa. Ninashukuru Bwana. Asubuhi leo ningetaka tufungue katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 35 mpaka 41. That is Marko chapter 4 verse 35 to 41. Marko 4 mstari wa 35 mpaka 41. Neno la Mungu linasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawasha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Bwana, kalibariki linapofikia mtazamaji, linapofikia kila mmoja wetu Bwana, liwe baraka katika maisha yetu Bwana, likatubadilisha na likainua imani yetu. Ninapotumika Bwana kuleta neno lako Bwana, ninaomba ukanipe nguvu, ukanipe Roho Mtakatifu awe msaada wangu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninasikia ndani yangu, ama wakati nilipoambiwa kwamba nitaweza kuzungumza asubuhi ya leo, nikasikia neno ambalo liliingia ndani yangu na nikasema ni vizuri tuweze kunenana pamoja kuhusu, the topic is concerning crossing over to the other side, kuvuka katika ng'ambo ile ingine, crossing over to the other side. Bwana asifiwe sana. Hii hadithi ama hili neno limeisomwa mara mingi, limeisomwa mahali kwingi. Kwa hivyo sisi sote tunalifahamu vyema. Huu ni wakati ukisoma hicho kifungu cha 4 hapo mwanzo utaweza kuona ni wakati Yesu Kristo alikuwa anazungumzia umati kando kando ya bahari. Alikuwa anawafundisha kupitia kwa mifano mbalimbali. Na ikafikia wakati huu baada ya kuongea pamoja nao na kuwafundisha kupitia kwa mifano siku mzima, neno la Mungu limesema ya kwamba hapo mstari wa 35, siku ile kulipokuwa jioni, ya kwamba hiyo siku alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake na ule umati, ukafika jioni. Bwana asifiwe sana. Na wakati ilipofika jioni, neno la Mungu limetuambia ya kwamba naye Yesu Kristo akawazungumzia wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke ng'ambo ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Nayo neno la Mungu limesema ya kwamba nao wakaasha umati, wakaingia ndani ya kile chombo, wakaendelea na safari wakiwa na Yesu Kristo ndani ya kile chombo, wakavuka wakienda katika ng'ambo ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa wanaenda katika ile ng'ambo nyingine, katikati ya bahari dhoruba kubwa ikatokea na ikawafumania katika kile chombo. Naye Yesu Kristo alikuwa amelala katika kile chombo, amelalia ile cushion, amelalia ile pillow, amelala pale. Nayo maji ya dhoruba ikakuja ikaingia katika kile chombo, kikaanza kama kiko karibu kujaa. Na wakati walipoona kiko karibu kujaa, hawa wanafunzi wakamwambia Yesu Kristo, wakamwamsha wakamwambia, kwa nini unalala? Haujali sisi tunapoangamia. Bwana asifiwe sana. Naye Yesu Kristo akaamka, akaweza kukemea, akaonenea ile dhoruba, akaikemea na ikasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninataka tuangalie jinsi ya kuvuka. Hao wanafunzi walinenewa wakaambiwa na Mungu ya kwamba wakaagizwa wacha tuvuke katika ile ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ama kila mmoja wetu huwa tunakuwa na pande mbili. Bwana asifiwe sana. Either ukuwe pande hii ama ukuwe pande ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Life has two sides. Bwana asifiwe sana. Na wakati kama huu neno limezungumzia hapo, tukianza mstari wa 35 limezungumza kuhusu jioni. Imesema kwamba wakati kulipofika jioni, na Yesu Kristo akawaambia tuvukeni katika ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hao wanafunzi masaa yao ilikuwa imefika masaa ya jioni, na sasa imefikia wakati mwingine wasikae katika ile ng'ambo ambao waliokuwa, wavuke katika ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ingebidi watoke ule upande waliokuwa waende katika ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana, kama jinsi Yesu Kristo alivyoagiza. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa najaribu kuangalia maana ya ku cross over ama maana ya kuvuka, inamaanisha kwamba it means to join a different side or a party. Also it means to change one's affiliation with something. Inamaanisha kwamba ni kubadilisha ule upande ambao uliko unaenda katika upande mwingine ambao ni tofauti na ule uliokuwa. Kwa hivyo wanafunzi ilibidi watoke katika ile ng'ambo waliokuwa, watoke katika hiyo ng'ambo waende katika ile ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mtu huwa na jioni yake. Hao wanafunzi ilifika jioni yao na wakaambiwa wavuke. Unaweza kuwa uko katika upande ule uliko, unaweza kuwa jioni yako imefika. Na kama vile tunavyojua, jioni inapofika kile huandamana na jioni ni giza. Bwana asifiwe sana. Kile huandamana na jioni ni giza kubwa linaingia. Unakuwa ni wakati mzuri wako wa kupumzika na kwenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma katika Biblia, giza huwa lilikuwa linafananishwa na shida ama changamoto ama kuishiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umeshinda siku mzima, jioni imefika, hauna nguvu tena, unasikia ni kulala tu na kupumzika. Bwana asifiwe sana.
Ninataka kwenda kwa haraka ili tuweze kujua ni mambo gani ambayo tunafaa kuangalia. Which are the points that you are supposed to consider? Ni mambo mangapi gani ambayo tunafaa kuangalia ama kutazama ili tuweze kutusaidia kuvuka katika ng'ambo nyingine tukiwa na ushindi na tukiwa na nguvu zaidi. Jambo la kwanza ni kutoka katika ile hali ambayo ulio ya utulivu. Coming out, accept to come out of your comfort zone. Bwana asifiwe sana. Huu ulifika wakati ukisoma hapo mstari wa 35 imesema kwamba ilikuwa masaa ya jioni, na kwa sababu ilikuwa masaa ya jioni, ilikuwa wakati wao, kwa sababu wameshinda siku mzima, ilikuwa inabidi waende nyumbani, waende wapumzike, wa relax na wapate rest. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Yesu Kristo amewaambia ya kwamba amewaagiza, na sijui kama unajua ya kwamba haikuwa request, hakuwa anawaambia tafadhalini tuvuke katika ile ng'ambo nyingine, aliwaambia na tuvuke. Kwa hivyo ilikuwa command, it was an order. Yesu Kristo alitoa order, akawaambia tuvuke katika ile ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilikuwa inabidi watoke katika their comfort zone, waache usingizi wao, waache vitanda zao, wasiende kulala mahali ambapo wamezoea kulala, watoke hapo waingie katika chombo, wavuke katika ile ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Ninataka kuambia namna gani mpendwa, ili uweze kuvuka kutoka ile upande huko, ama katika jioni yako uvuke katika ng'ambo ile nyingine, utoke katika hiyo changamoto iliyo ndani yake, ili uvuke katika ile ng'ambo nyingine. You have to accept to come out of your comfort zone. Unaweza kuwa uko na comfort zone yako, mahali ambapo wewe unatulia, unapumzika, unaona mambo ni kawaida, unafurahia mahali ambapo uko, lakini wakati wa kuvuka lazima tutoke katika hiyo hali ya kawaida ya kupumzika, tutoe dhabihu ama tutoe miili yetu kama dhabihu ili tuweze kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. You have to give out a sacrifice. Bwana asifiwe. Na wakati mwingi, wakati unapoitwa uvuke katika ile ng'ambo nyingine, utoke katika ile ng'ambo huko, uende katika ng'ambo nyingine, utoke mahali ambapo uko, uende mahali pengine pazuri zaidi kuliko mahali ulipo. Sometimes kuna kuwa na resistance. Either it is internal or it is external. Inaweza kuwa ndani yako ama inaweza kuwa nje yako. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa ndani yako namna gani? Unaweza shikwa na uoga, uanze kutoa sababu zako. Hawa wanafunzi wangetoa sababu, walikuwa na sababu kubwa sana ya kumwambia Yesu Kristo, sisi hatutaweza kuvuka kwa sababu imefika masaa ya jioni, na masaa ya jioni kuingia katika bahari ni hatari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi kuvuka. Na pia wangemwambia ya kwamba sisi tumechoka, tumeshinda siku mzima ukitufundisha, sisi hatutaweza kuendelea, afadhali tuende kesho baada ya kupumzika. Lakini Yesu Kristo akawaambia tuvukeni ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninataka kuhimiza nikwambie ya kwamba katika ile hali huko Bwana anakusudia akutoe katika hiyo hali, akutoe katika hiyo pande huko, akupeleke katika ng'ambo nyingine, akusaidie ili uweze kumiliki baraka zake na ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima utoke katika your comfort zone. Jambo la pili, ukisoma mstari wa 36, neno la Mungu limesema ya kwamba walitoka, yani waliacha umati, leaving the crowd behind. Bwana asifiwe sana. Waliacha umati nyuma, wao wakaingia katika kile chombo, wakasonga mbele, wakaendelea katika ile ng'ambo nyingine. Kuvuka katika ile ng'ambo nyingine si rahisi ukiwa na umati, si rahisi ukiwa na marafiki wengine. Bwana asifiwe sana. Lazima uache marafiki wengine nyuma, lazima uache vitu, umati wa vitu zingine nyuma, ili uweze kuvuka katika ile ng'ambo nyingine. Huwezi kaa na watu ambao ni kinyume, ambao wanaongea vitu negative, ama wanakaa katika upande ule mwingine wa kinyume, uweze kuvuka ng'ambo nyingine. Huu utaweza, lazima uache nyuma. Kwa hivyo hao wanafunzi wakajua siri hii. Neno la Mungu limesema ya kwamba wakawaacha nyuma, wao wakasonga mbele, wakaendelea katika jina la Yesu. Jambo la tatu ni ya kwamba neno la Mungu limesema ya kwamba verse 36b, neno la Mungu limesema hivi, verse 36, wakauasha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakamchukua Yesu Kristo jinsi alivyo katika chombo. Bwana asifiwe sana. Ukiacha umati nyuma, unaingia katika chombo mkiwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo tafadhali wapendwa, kama unataka kuvuka katika ile ng'ambo nyingine, huwezi vuka bila Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa na Yesu Kristo, yeye ndiye atakusaidia, yeye ndiye atatuliza mawimbi, yeye ndiye atatuliza dhoruba zikitokea, atakusaidia na kushikilia katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo makubwa zaidi ambayo Bwana ametuandalia ng'ambo ile nyingine. Kwa hivyo tafadhali usiende peke yako, muhusishe Yesu Kristo aendamane pamoja naye. Kwa sababu Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20, neno la Mungu aliambia wanafunzi wake akawaambia kwamba nitaenenda pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Jesus is committed kuendanisha pamoja na wewe. Ako na commitment ya kuendanisha pamoja na wewe kama andamane pamoja nawe. Jambo la nne, kumbuka ya kwamba maisha yana dhoruba. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu hukaa, ukikaa katika maisha starehe, uishi katika maisha mazuri, huwa tunasahau ya kwamba maisha haya sometimes huwa na dhoruba. Bwana asifiwe sana. Hawa wanafunzi walipoendelea katika safari yao wakapatwa na dhoruba. Neno la Mungu limesema ya kwamba mawimbi yakatokea, mawimbi ambayo yalikuwa makubwa sana, yakafumania merikebu yao. Bwana asifiwe sana. Life is full of storms. Maisha huwa na changamoto, maisha huwa na shida. Wakati tulipokuwa tunavuka mwaka huu wa 2020, tulitabiriwa mambo makubwa, hata Mungu akatunenea, akatuambia kwamba kuna mambo makubwa atatutendea. Tutaingia kumiliki ahadi zetu, tutaingia kumiliki urithi wetu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwezi wa tatu dhoruba ya COVID-19 ikatokea. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa na kazi, wengine wakafutwa kazi, wengine wakasimamishwa kazi, wakapewa unpaid leave, wengine biashara zao zikarudi chini, wakafikia kufunga biashara zao. Bwana asifiwe sana. Bado kuna ile ahadi. Ujue hapa Yesu Kristo alikuwa amewaambia wavuke katika ile ng'ambo nyingine, na hakuwa anawaambia wavuke yeye abaki nyuma, alikuwa wavuke pamoja na wao. Nayo dhoruba imetokea bado wakiwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Life is life, wakati mwingine maisha huwa na changamoto, na Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33 ya kwamba katika dunia hii mtapatwa na shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna mahali ilisemekana ya kwamba wakati tulipookoka hatutapatana na dhoruba na mashida. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo akawaambia ya kwamba jipeni moyo, jipeni nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna changamoto za aina nyingi ambazo dhoruba nyingi ambazo hupatana nazo katika maisha. Unapata ya kwamba uko na madeni ulio nayo umeshindwa kulipa, jamii yako mambo yameharibika, mambo yamekaa jinsi yalivyo, dhoruba zimetokea. Kwa hivyo ni vizuri ku take heart na kukaa ndani ya Kristo na kuruhusu Yesu akae ndani ya merikebu yetu katika jina la Yesu. Jambo la tano, stay in the boat. Kaa katika merikebu, tafadhali usitoke. Hao wanafunzi walikuwa na fursa kwa sababu walikuwa na experience ya kukua ziwani ama kukua baharini wakivua samaki. Wanafunzi wengi walikuwa na experience ya kuvua samaki. Kwa hivyo wakati wangeona dhoruba imeingia na mawimbi yameanza kuwafumania, wengine wangekuwa na option ya kutoka, waingie waanze kuogelea, watokee baharini. Bwana asifiwe sana. Lakini hao hawakutoka, walikaa ndani ya kile chombo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama unataka kuvuka katika ile ng'ambo nyingine, kaa katika merikebu. Tafadhali usitoke, using'oke katika ile merikebu. Kaa katika ile merikebu kwa sababu Yesu Kristo ako mahala pale na hana kusudi la kukuangamiza. Ako na kusudi la kuinua imani yako na kukusaidia uvuke katika ile ng'ambo nyingine. Kwa hivyo hautaangamia. Bwana asifiwe sana. Katika kile chombo kuna ukombozi, kuna baraka, kuna ushindi wa Mungu. Kwa hivyo kaa katika kile chombo kwa sababu Yesu Kristo ako pale na hawezi tuashiria katika jina la Yesu. Jambo la sita linasema ya kwamba katika mstari wa 37 mpaka mstari wa 38 neno la Mungu limetuambia kwamba dhoruba ilipotokea, mawimbi ikakaa imeingia, maji ikaingia ndani ya kile chombo, kilikuwa karibu kujaa. Naye Yesu Kristo alikuwa amelala pale. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa amelala pale kwa kile chombo. Unajua hawa wanafunzi wa Yesu wakashikwa na uoga, wakaanza kuona ni kama wameisha, ni kama wamemalizika, kwa sababu Yesu Kristo amelala, ni kama hana shughuli za kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo alikuwa amelala starehe. Unajua nilikuwa najaribu kushindwa. Yesu amelala, maji, neno la Mungu limesema ya kwamba maji ikaingia katika kile chombo, ilikuwa karibu kujaa. Inaweza kuwa iko karibu kujaa na haijafikia Yesu. Bwana asifiwe. Ilikuwa kujaa, karibu kujaa, na Yesu Kristo ako pale ndani amelala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hao wanafunzi walikuwa wanashtuliwa na yale maji na ile dhoruba, lakini Yesu Kristo hakushtuliwa na hiyo maji. Bwana asifiwe sana. Yeye hakushtuliwa.
Yale mambo ambayo huwa yanatustua, zile dhoruba ambazo huwa sisi zinatustua, tunashindwa tutafanya namna gani, tunashindwa tutamalizia wapi, huwa hazimshtui Yesu, huwa hazimshtui Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo jambo, hiyo changamoto ulio nalo, hiyo dhoruba ulio nayo inakutisha saa hizi, haijawahi mtisha Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo wakamuita akaamuka. Kwa hivyo jambo lingine, wakati dhoruba inapotokea hapo katikati, kabla ufike ng'ambo ile nyingine, ruhusu Yesu aamuke. Na wakati atakapoinuka ataweza kuangamiza dhoruba, atakusaidia na akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninapomaliza, kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye alikuwa katika sehemu zile huwa na mafuriko. Na alipokuwa anakaa katika ile eneo, mkutatokea mvua mkubwa sana, ukaleta mawimbi au ukaleta mafuriko ambayo yalikuwa mengi sana, mpaka ikaanza kupanda juu ya nyumba karibu ifikie kwa dirisha, na watu wote wakatoroka wakaenda. Lakini yule mwanaume akasema, mimi ndio nitabaki hapo kwa sababu ninajua ya kwamba hii mafuriko itaisha na ninajua Yesu atanisaidia. Bwana asifiwe. Na wakati mafuriko iendelea kupanda, mvua ikaendelea kunyesha, mawimbi yakazidi kupanda. Alipotazama kwa dirisha akaona mtu anapita na merikebu. Na alipokuwa anapita na ile boti, akamuita, akamwambia, wewe mwanaume, toka uingie katika chombo nikuokoe nikupeleke katika nchi ambayo ni kavu. Bwana asifiwe sana. Naye akasema ya kwamba kwa nini Mungu anipitishie haya? Kwa nini Mungu anisinisaidie? Bwana asifiwe. Akakaa pale, maji yakaendelea kuinuka, ikafika katika paa la nyumba. Naye yule mtu akasongea katika nyumba, akatoboa shimo pale mabati, akapanda pale juu, akakaa juu ya paa la nyumba. Na alipokaa pale, mawimbi yakazidi kuinuka, yakapanda ikafika katika paa la nyumba. Na alipofika pale, kulikuwa na helikopta ilikuwa inazunguka ikiwaokoa wale watu walikuwa wameathirika na mafuriko. Ikazunguka, ilikuwa inazunguka ikiwa na kile kipasa sauti kama hichi chetu kiko pale nje. Wakamuita ule mwanaume, wakamwambia, mwanaume, shikilia hiyo kama tumetupa chini, uinuke uweze kutoka katika hiyo mafuriko. Mwanaume akasema, kwa nini Mungu aniruhusu nikae katika haya mafuriko? Najua Mungu ataniokoa. Ile helikopta likaondoka. Sijui kama unajua ya kwamba huyu mwanaume akapigwa na mafuriko akakufa, na to cut the story short, akaangamia pale. Bwana asifiwe sana. Na alipofika mbinguni aliuliza Mungu, kwa nini uniruhusu niingie katika haya mafuriko na niangamie na nikufie hapo? Na Yesu naye Mungu akamwambia, nilituma merikebu ikuokoe ukakataa kuingia, nikatuma helikopta ukakataa kuingia. Sasa ndiyo sababu uko hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba Yesu ako karibu na sisi, hata wakati wa dhoruba ako ndani ya kile chombo atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki na azidi kuwatendea mema. Tunapojaribu kuvuka, tusonge mbele, tuvuke katika ile ng'ambo nyingine. Kuna mambo makubwa ambayo tumeandaliwa ng'ambo ile nyingine, tuvuke tukiwa na Yesu ndani ya kile chombo, tusiondoke. Bwana awabariki na azidi kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Pata nafasi nzuri. Pata nafasi nzuri, ufungue kinywa chako, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie, akupe nguvu, akupe uwezo, akushikilie ili uweze kuvuka katika ile ng'ambo nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba unisaidie Bwana, unipe nguvu na uwezo wa kuweza kuvuka katika ile ng'ambo nyingine, unipe neema Baba, unishikilie, ukae pamoja nami kwa sababu sitaweza peke yangu katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Kila mmoja anayetusikiliza ukamsaidie kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba haya tukiamini. Amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana awabariki nyote. Shalom, shalom. God bless you so much.